Karibu sana. Hii ndio ile siku basi ambayo kijana Choi amechagua kwamba atamwomba mpenzi wake akubali wafunge ndoa.
여기 예약
Anamwambia nimekuleta hapa, lakini hapa si parahisi kabisa kupata meza. Hebu nipongeze kwa kunipiga busu. Bwana wewe umechanganyikiwa. Kula kwanza hiyo. Mtoto wa kike mrembo kwelikweli, hata akicheka tu unapagawa.
민채야.
Sasa akaanzia mbali, kwanza anamuita kwa jina lake Minchae, halafu anahitaji mkono wa mrembo huyo. Sasa binti akiwa anasubiria, akaanza kuona kwanza kauzi kanafungwa kwenye kidole. Kijana alifanya kwa mbwembwe zote, pete inapitishwa kwenye uzi ule ili ishuke kwenye kidole.
뭐 하세요 지금?
Jia anamwambia unafikiria nini mwalimu?
쌤, 이건 아니.
Una matatizo gani kwani?
반지는
Kwamba utatumia njia hiyo? Unataka uweke kwenye ice cream pia?
이런 것만 원하냐?
Mbona mawazo yako kama ya kishamba shamba hivi? We bwana, hebu niache bwana. Mr. Choi. Kwa hiyo unataka kabisa kumwomba yule mrembo mfunge ndoa, si ndio? Hebu niambie idea yako nyingine. Hebu subiri kidogo.
그것 좀 괜찮은 것 같아.
Mbona hii kama sio mbaya sana hii? Sasa aliona hii ndio anatuonesha kidogo kwamba itakuwa ni kama ameweka kijitambaa fulani katika buti ya gari, alafu akifungua inasema will you marry me. Sasa hii hayo yote ni mambo anayawaza Mr. Choi pamoja na Jiha. Basi wakati huo ghafla inaingia message. Hawa jamaa wanaitwa Zuka. Ni wale wanaokodisha magari. Sasa ni kama wakiwa wanajadili hapa na Jie. Sasa Jie anamwambia kumbe wewe gari huna. Ukikodi gari alafu mkadaiwa gari ya watu, itakuwa ni shida.
만 지켜도 반해서
Sasa hebu weka akilini mambo haya mawili. Bado kidogo utafanikiwa.
언니가 제
Na labda tafuta sehemu iliyojaa watu, alafu umuombe mfunge ndoa. Yaani umwambie atakubali umuoe mbele ya watu.
만났다면
그걸 아는 게 제일 힘든 거.
Anasema ise, sasa miaka 8 mmekaa pamoja bado unashindwa vitu kama hivyo.
보다 무심.
Sema ise, hilo ndio jambo gumu zaidi kwangu mimi.
여자들만 밖에 더 나와요?
안녕하세요. 지야.
Sasa kidogo wakati wakiwa wanapiga story, anakuja boyfriend wa Jie anaitwa Yuk.
대박. 내가 지금 제일 듣고 싶어.
Basi story zikaanza.
봤죠? 이런
Mr. Choi. Ngoja kwanza nipige msosi.
제가 제일 듣고 싶은
Hivi ni kitu gani ambacho Minchae atakuwa anahitaji kusikia zaidi? Kijana anataka siku ambayo atamuomba mwanamke yule wakubali kuoana iwe ya kitofauti. Sasa huku ndo kazini kwa mpenzi wake, anaitwa Chaego, binti huyo. Yuko na bosi wake.
말씀하세요.
Sasa bosi, si niendelee kupanga panga hapa, naomba endelee.
거요.
Nafikiri hapa tungeweka viti kama vya kwenye sinema.
쪽에 배치한 건데.
Nafikiri sio mbaya, hasa wale ambao wanakuwa wako huku nyuma wamekosa viti ili wapate kuona mbele.
이 의자도 분명
Lakini pia hiki si kitu tu ambacho tunasema ni cha kisanii. Hii ni kazi ambayo inahitaji professionalism. Mtu na bosi wake anapiga story.
오뎅이
Pale Mr. Choi yuko busy akiwa anawaangalia Jie pamoja na boyfriend wake anaitwa Yuk. Kidogo akasogea hapo kwa Jie.
저 너 혹시 만들
Jie, hivi unafahamu jinsi ya kutengeneza hii?
에?
He?
어떻게 이런 생각을.
We, umekujaje na hii idea?
진짜 감동.
I say hii ataipenda, itakuwa kali sana.
좀 부탁할게.
Nataka labda utengeneze namna fulani hivi kama michoro michoro hivi. Binti akakubali.
30분도 안 걸려.
Nafikiri haitachukua zaidi ya dakika 30.
나 생각하고 있어요.
Sasa inabidi sasa hivi uanze kufikiria utaongea naye kuhusiana na nini.
랑 결혼해야겠다. 이런.
Yaani inatakiwa utafute cha kumueleza.
화이팅.
Unaweza Mr. Choi.
대체불가 최웅. 역시 최웅.
Yaani mfanye ajue kwamba wewe basi hauwezi kupata replacement yako. Msaidizi
그지여가.
응.
au wa kuchukua nafasi yako.
근데 너 아까부터
Sasa akaambiwa unatakiwa uwe unajua, kwa sababu kumuoa mwanamke inatokana kwanza na confidence ulionayo juu yake.
근데?
제가 도와.
Anamwambia hii ataipenda sana, na chochote ukikwama mimi nitakusaidia. Akawa amechorewa picha picha.
네.
Sasa jioni wakiwa pamoja na mpenzi wake, maana yake sasa mpenzi wake akaanza kuchagua chagua, anamwambia hii nimeipenda.
제일 좋아하는 작품. 주인공 쥐가
Haya, unaona hizi story.
감았어.
Yaani, aka kapanya aka. Wanaongea habari za panya, jinsi ambavyo wanajichanganya.
동이나.
Basi ni story za hapa na pale. Kwa hiyo nini kikatokea?
근데 사람들이 하나둘
Yaani alijaribu kuvaa mask ili awe kama watu, lakini wakamshtukia.
가리고 싶은 마음에
Unajua kila mtu ana utambulisho wake.
다들.
Sasa hawa panya walivaa hivi sura za watu ili wakusudi wafanane na watu, lakini binadamu wakashtukia.
어떻게 돼?
한번 상상해봐.
Hebu jaribu kupiga picha hiyo kichwani. Story unazopiga ni za kawaida tu.
오늘 생각났다.
Unaona, nimewaza sana juu ya jinsi ambavyo ndoa yetu itakuwa.
Kila ninapoangalia hiki.
하지 말고
Kwa hiyo unasema kwamba tusijali sana.
결혼을 하자는?
Ah, tufanye kitu ambacho kitaendana na sisi eh? Sasa haya, weka mkono wako hapa. Hebu tulia kwanza bwana. Jamaa anataka wamalize haraka haraka kuongea apate chakula cha usiku. Haya, tunaendelea mbele. Tazama hapo. Hapa ni kazini kwa bibie anaitwa Chaigo, ndio bibi harusi mtarajiwa. Boyfriend wake sasa Mr. Choi, Wung Choi, anakuja mule kazini mida ya mchana. Akiwa anatafuta tafuta, akaona sehemu ya loka ambapo ndiko mpenzi wake anapohifadhia vitu vyake.
여기서
Sasa kumbuka ni ofisini kwa mpenzi wake. Bosi wa yule bibie akamkuta, wewe unafanya nini hapa? Huruhusiwi kugusagusa vitu hapa.
직원이요.
Akasema lakini mbona hapa imeandikwa jina la Chaigo?
죄송합니다.
Akasema hapa umesoma hapo upande wa pili, hapa unaingia staff tu. Lakini akakumbuka, utanisamee by the way, episode iliyopita nilichanganya nikasema mdogo wake alimuona mpenzi wake na mwanaume ambaye hamjui. Sasa amerudishwa na gari siku hiyo nyumbani.
아, 인사
Akamuuliza akamwambia, ah, yule ni bosi wangu tu. Kama vipi nikakutambulisha?
준비되어 있어요.
Sasa wewe unakuja mpaka huko alafu unajua kabisa huko hawaruhusiwi ambao sio wafanyakazi.
그런 건 아니고요.
Lakini mimi siko hapa kwa ajili ya maonyesho bosi.
고민채라는 직원.
Hebu nikuulize, una mwajiri wako ambaye umemwajiri hapa? Mfanyikazi anaitwa Min Chaigo. Sasa binti huku hajui kama boyfriend wake amekuja.
채
Kabidi bosi amuulize, wewe ni boyfriend wake? Akamuuliza, kwani? Kwani vipi? Mbona kama umeniuliza hivi? Jamaa akamshusha akampandisha, anaona huyu kavaa makoti hivi. Anaokotaga makopo ni.
아무리
Sasa angalia, akamwambia sikia.
이
Kwanza kabisa kijana huruhusiwi kufika huku hata kama wewe ni boyfriend wake na Min Chaigo. Akasema nimeelewa, samahani sana.
그럼 기다려.
Haya, msubirie. Lakini nenda ukamsubirie nje. Haya basi, analazimika kwenda kumsubiria nje. Hii maana yake ni kwamba haikwepeki. Bosi anaonekana ana jambo lake au ana lake jambo. Wakati binti anatoka kazini akamwona, vipi, nimeipenda ile idea yako. Hapana bosi, ile ilikuwa ni kukusaidia majukumu.
다행이에요.
좋겠어요.
Boyfriend wako anaonekana ni mtu mwenye bahati, ni mtu ambaye amepata binti mrembo.
그 사람이 여자친구라. 인턴십도 불안 같은데.
Ningekuwa yeye, ningekuwa nahakikisha nalinda mzigo, nachunga mahusiano.
이렇게
Akamwambia vipi, kwani mbona hivi?
민채 씨 좋다는 남자들 줄
Unajua kuna wanaume wengi tu ambao wewe unawavutia.
저기 실장님.
Samahani bosi, umemaanisha nini?
민채 씨고요.
Akasema nachomaanisha, wewe ni mtu mzuri sana, usifunge milango. Wako wanaume pengine bado wanakuhitaji, utapata anayekufaa. Nitapata anayenifaa.
지금 제
Boyfriend wangu ndio anayenifaa. Alimjibu moja kwa moja bila aibu.
그랬다면
Nisamee, labda pengine nimevuka mipaka, huku akijichekelesha. Anamwambia sasa, si umesema ndo unatoka? Basi nikupe lift hadi nyumbani. Akasema hapana, mara ya mwisho iliniletea shida kidogo.
하는 길인데요. 뭐.
Ah, lakini sasa mimi naenda njia unayoenda. Twende bwana, ngoja nikusaidie mkoba. Kashaung'ang'ania, katangulia. He, unaambiwa wakati huo Choi akatokea. Kasha mind. Alimuita tu binti Chego. Alivyogeuka sasa kawafuma. Jana aliletwa na bosi mpaka nyumbani, leo anamkuta bosi anabeba pochi. Sasa ndipo anajisemea kimoyomoyo, ndoa huwa inaamuliwa na maamuzi ya kujiamini. Ikiwa nimejionea haya mapema, ni nini ninachotakiwa kufanya? Mimi jina langu naitwa Mike.